Katbu tawala wilaya ndogo Kojani Makame Khamis amesema upo umuhimu mkubwa wa kuanzisha maktaba katika skuli mbalimbali kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi na walimu kukuza taaluma na kukuza uelewa katika mahitaji yao.
Nilikuwa nasisitiza sana kwamba vitabu hivi tumepewa tuvitumie na tuvitumie katika lengo lile ambalo limekusudiwa. Zifunguliwe maktaba leo, pengine baada ya miezi 6 ukija humo ndani ukaja ukakutana na mashelfu. Wale ambao watakuwa ni wasimamizi wa maktaba hii wasimamie vizuri, vitabu viendelee kuwepo, hivyo wanufaishe waliopo na watakaokuja.
Kwa upande wake, msaidizi mkutubi Pemba Bimwache Mohamed Bakari amesema skuli hiyo ni miongoni mwa skuli mbili zilizotengenezewa maktaba na washirika wa grupu la International.
Katika mradi huu washirika wetu Book Aid International ambao ndio wanaotusaidia vitabu na miradi mbalimbali wamezipatia skuli hizi vitabu vya lugha ya Kiingereza, vitabu vya lugha ya Kiswahili, rafu za kuwekea vitabu, vifaa vya korona vililetwa pamoja na kontena za kuhifadhia vitabu vyao.
Nao walimu na wadau mbalimbali wamepongeza hatua iliyofikiwa katika skuli hiyo ya kuwepo maktaba, kwani kutasaidia kwa kiasi kikubwa kufuata huduma hiyo maeneo mbali, jambo ambalo lilikuwa ni changamoto kwao.
Ujio wa library hii kwa sababu sisi walimu wa vituo vilivyopo karibu vya lugha vitatusaidia kwa sababu kuna vitabu vingi sana vya lugha humu vya English. Sasa kwa tutakapohitaji wanafunzi wetu wajifunze Kiingereza kwa kusoma, itakuwa ni urahisi kwetu kupata vitabu tofauti tofauti.
Hapo mwanzo tulikuwa hatuna vitabu, isipokuwa tulipata vitabu tu kidogo tu ambavyo tulipewa na wale, kulikuwa kuna msaada mdogo ulikuja wa vitabu. Ndio hivyo tu ambavyo tulikuwa navyo, lakini vilikuwa ni vichache sana, vilikuwa havitoshelezi.
Kwa taarifa zaidi endelea kufuatia channel yetu ya Jamii TV Online kwa habari za ukweli na uhakika, na usisahau kusubscribe channel yetu.